Kwa wengi tunahitaji ardhi ili kufanikisha kilimo, ila kwa Swaleh Joha kwake ni tofauti.
Tunaweza kulima hata kama hauna shamba. Tukiangalia wengi kama Mijikenda, kila mmoja anakunja mikono akijua kwamba shamba yangu ni ndogo.
Joha amejibunia kibustani kwa kutumia mitungi, ambapo hapa anafanya upanzi wa mboga aina ya sukuma, spinach, mchicha na nyanya.
Kwanza ukipata mtungi kama huu, huwa tunaanza kutayarisha, tunauchoma vizuri, tuko na mashine inachomelea, tukishaichomelea then unachukua, tuna katul ketu tunakaingiza hapo, inajipanua vile ambavyo inakaa na inaangalia kwa juu. Sababu gani? Hata mvua ikinyesha, hiyo maji inaingia pale pale kwenye ule mmea wako ulipo. Na kwa upande mwingine pia, kama kwa mfano kuna mkulima hana nafasi ama ile mambo ya wizi, anaweza kuiweka na baadaye ukawa unaweza kubeba shamba yako ukahifadhi mahali pazuri ambako kuko salama. Hapa anaweza kuweka sukuma, spinach, mkunde kama vile ambavyo tunaiona hapa kwangu, mkunde iko na pia kuna spinach iko pale, kuna sukuma, kuna mnavu, kile chochote kile ambacho anataka kulima analima hapa.
Ni miaka 2 sasa tangia Joha aanzishe kilimo hiki. Je, kilimo cha bustani kina umuhimu gani?
Na mwingine pia yuko na nyumba lakini yu ambaki na kale kavaranda. Kale kavaranda tayari unaweza kutumia mimea yako ya kutosha. Kama kwa mfano hii ndoo, kitambo ulikuwa ukikata ndoo unapanda tu mimea miwili peke yake, but sasa hii ndoo imebeba mimea 21 kwenye hizi ndoo, ambapo yule mkulima ama mama kule mashambani anachukua hizi ndoo zikishaharibika anazitupa, lakini kwangu mimi imekuwa hii ni shamba. Unaona? Sasa akiwa amepanda mimea yake 120 hapa, akiwa na ndoo 10 hizi, inamaanisha yuko na shamba ambayo iko na mimea 200.
Ushauri wake kwa vijana na wakulima kwa jumla ni upi?
Kwa vijana haswa haswa tuseme wale mabodaboda, bodaboda ni kazi nzuri, lakini tujue ya kwamba si kazi ambayo tutaibeba kutoka leo mpaka maisha yako yote. Hii ukulima tunaosema kimombo tunasema ni part time job, si ndio? Sababu asubuhi wewe unafungulia maji yako inaingia kwa shamba yako na unafanya shughuli zako. Ikifika jioni unakuja kufungulia na mimea inaendelea. So kila ambacho utakuwa umekiokota kwa bodaboda, ukiingia kwa shamba kila asubuhi unavuna sukuma zako, spinachi zako na unauza. So utakuwa umeongeza ile pato lako ambalo unalipata kwa bodaboda maradufu ya hiyo.
Kutoka COCOFM, jina langu ni Pauline Mwango.
COCOFM, ladhayapwani.